Na kila nyumba unayoikaa inalaanika, kwa sababu unapotembea upepo unaokufuata nyuma ni wa damu za watu, upepo unaokufuata nyuma ni wa dhuluma, upepo unaokufuata nyuma, hata vazi lako linajulikana kana kwamba lina damu, linajulikana kana kwamba lina dhuluma, linajulikana vazi lako limejaa mambo maovu. Kwa nini? Kwa sababu hugeuki nyuma kuangalia utu wa watu. Wewe ni mbele kwa mbele, unasonga mbele badala ya kurudi nyuma kukaa kuangalia wapi na kwama, wapi siwezi, ili tufanye vizuri.
Lango moja wazi,
Kwa nini unachelewa? Nini kinakukwamisha ushindwe kufanya jambo lililo jema? Kwa nini una tamaa ya mali mpaka unaondoa uhai wa watu? Kwa nini una tamaa ya kupata mali, ya kupata gari ambayo gari hiyo yaweza kupata ajali muda wowote na wewe ukavunjika humo ndani, huku ukiwa umeleta madhara kwa mtu mwingine? Watu wa Mungu, vitabu vya dini vipo kwa ajili ya kuweka usawa, upate mali kihalali, upate vitu kihalali, usipate vitu kwa utapeli ama kwa unyang'anyi. Usimwonee mtu. Kama ni kinyang'anyiro cha kunyang'anyira, kama kuna kitu mnapambania, pambanieni kwa usawa. Sisi kama watu wa Mungu lazima tuweke haya mambo sawa, kwa sababu huwezi ukamwonea mtu wakati wewe umefanya mambo machafu zaidi, umefanya mambo maovu zaidi, lakini kwa sababu una uwezo wa kifedha unaweza ukamharibu mtu mwingine au unamchukua mtu mwingine na kumuingiza kumuonea mtu ama kumfunga mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una uwezo zaidi. Kumbe mambo uliyotenda wewe, maovu uliyofanya wewe ni makubwa zaidi ya yule ambaye yuko ndani ama amefungwa. Wanadamu, kwa nini tusitenge muda wa kuelimishana, wa kujaribu kufundishana kwamba hapa usifanye hiki, hapa usifanye hiki, tukianzia na wale walio matapeli wanaochukua mali za wengine, wanaochukua uhai wa mtu mwingine. Tukianzia hao, tukae chini tufundishane ubinadamu ni nini na hiki ni nini. Warumi 8:35 Biblia inasema kwamba ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni shida, au adha, au njaa, au uchi, au hatari, au upanga? Nini kitatutenga? Nini kitanifanya ni kinitenge na kutenda jambo jema? Ni njaa ndio inayonipelekea niende nikadhulumu mtu, eh? Inanipelekea niende nikamfanyia mtu mwingine vibaya. Ni njaa, ni shida. Katika shida yako unafanyaje mambo mema? Unachangamkaje kutenda mambo yaliyo mema? Wewe unakuta katika shida yako unajaribu kufanya mabaya, unajaribu kufanya uasi ili ufiche zile tabu zako. Nimesema siku zote kwamba mikononi mwako umejaa damu, mikononi mwako, hata ukiangalia mikono yako yenyewe migumu migumu imejaa damu. Sisemi wenye mikono migumu, nazungumza mikono yako wewe mwenye hatia ya kufanya mambo mabaya kumfanyia mtu mwingine. Mikono yako hiyo haifai tena. Ingekuwa vema hata namna ya kutumbukiza chakula mdomoni ungekuwa unalaani. Tena kulaani kwenyewe ni kubadilika, ni kuacha kumfanyia mtu mwingine vibaya. Unakuwa mbabe, yani unakuwa mbabe. Yani mimi hela ni muhimu sana kuliko chochote. Hela ni muhimu sana kuliko chochote. Mimi wakiniambia tu ingia nyumba ile, bomoa, bomoa ile nyumba, hapo pana kitu fulani, mimi nabomoa ndugu, nabomoa. Jamani, Mungu awasaidie sana katika kujenga utu. Si jambo rahisi. Inatakiwa we mwenye tamaa ushushe tamaa zako zote chini. Kumbuka, unapandikiza laana kwenye familia yako, unapandikiza laana kwa watoto wako.